Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Nataka nitie neno kidogo juu ya jambo ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu swala la Martha Mwaipaja na ndugu yake Beatrice, akiwemo na huyu binti ambaye ni mtoto wa Martha Mwaipaja anayeitwa Joan. Watu wa Mungu, mimi binafsi ni kwamba nina mashaka na wasiwasi mkubwa sana juu ya watu wawili hawa, Martha Mwaipaja na huyu binti Joan. Nina wasiwasi mkubwa sana na ujue tu kabisa kwamba wanasema wasiwasi ni akili au mashaka ni akili, sio kukosa imani, hapana, ni akili. Manake ukiwa mtu mwenye una wasiwasi, manake akili yako inajaribu kufanya kazi kwamba hapa kuna usawa au hakuna usawa au hakuna usawa. Kwa hiyo mimi nina mashaka kubwa sana juu ya watu wawili hawa, ni kwa sababu moja, sio mtoto wa kumzaa, sio mtoto wa kumzaa, hicho cha kwanza. Kitu cha pili, najiuliza kwamba huyu Joan message anazozituma kumzungumzia Beatrice kwamba wewe uko hivi na vile na vile na vile, kwa dada yako ulifanya vile na vile, kwamba hakuna ulisi na nini uwezi, yote hayo najiuliza anapata wapi nguvu na ujasiri wa kuyazungumza wakati yeye ni mtoto wa kufika tu, ni mtoto wa kulelewa tu, ni mtu aliyechukuliwa tu akasaidiwa. Haya, tukiachana na hilo, pia najiuliza kwa yale ambayo tumemsikia mama yake Martha Mwaipaja akiyazungumza kwamba yule mtoto amekuwa mpingamizi kwa mengi ambayo angeweza kusaidiwa na mtoto wake Martha Mwaipaja, ila yule mtoto amekuwa mpinzani mkubwa ambaye yeye akisema hapana ni hapana. Sasa hiyo nguvu huyo mtoto anaitoa wapi? Huo ujasiri anautoa wapi? Je, Martha Mwaipaja kwa nini anawekwa yani maanake anakuwa yuko chini ya sauti ya huyu mtoto, anakuwa yuko chini ya sauti ya huyu mtoto. Hivyo mimi nina mashaka, huenda kuna kingine zaidi kati ya Martha na Joan, huenda kuna kingine zaidi. Hiyo ni wasiwasi tu, na wasiwasi ni akili. Huenda kuna kingine zaidi. Neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Na ninachoamini ni kwamba Biblia inasema waovu hata kama ukuu wao ungefikiria mawingu, katika kitabu cha Ayubu, ukuu wake ungefikiria mawingu, heshima yake ingepanda juu mno. Lakini ikiwa tu ni mwovu na ikiwa tu anatenda maovu, Biblia inasema kwamba mtu huyo hata hivyo ataangamia kama mavi yake mwenyewe. Alafu vile vile hakuna uovu wa namna yoyote unaoweza kudumu milele. Haupo, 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 haupo. Ninakwambia mengi yaliyofichika yatafichuliwa, yatakuwa hadharani, yatakuwa wazi. Mengi mengi yaliyofichika. Hivyo ninawashauri pia wanadamu wote ambao wapo kwa ajili ya kutenda maovu na kuishi maisha mabaya, alafu wanajificha, Wakizani ya kwamba itakuwa siri siku zote. Hapana, wajue tu kabisa kwamba uovu hautakaa uwe siri daima. Mungu awabariki sana. Amen.